Shalom kanisa.
Shalom.
Ninamshukuru Mungu. Mimi kwa jina naitwa Jonathan Shao. Nimeokoka na mpenda Yesu.
Amen.
Amen.
Kwanza nalibariki kanisa hili.
Asante Yesu.
Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya baba yetu mtume na nabii.
Amen.
Baba, Mungu akubariki.
Amen.
Amen.
Wewe ni mtumishi wa Mungu.
Amen.
Sina shaka juu ya kanisa hili.
Asante Yesu. Asante Baba.
Amen.
Asante Mungu.
Kuna usemi huo unatumiwa sana na mtume Esther na nabii mwenyewe huwa anaitumia sana neno la kusema kwamba watu walipigwa. Mimi ni mmojawapo niliyepigwa baba.
Pole.
Mungu akubariki baba.
Usiogope.
Amen.
Pia namshukuru mke wangu.
Asante Yesu.
Siku moja aliniomba nimnunulie simu. Nikamnunulia, ndio katika kuifuatilia akaipata ikanisa. Kwa hiyo mama nakubariki
Asante Yesu.
Amen.
kwa sababu alihitaji simu kwa ajili ya kuniponya na kuponya nyumba yangu, hakutafuta simu kwa ajili ya kufuatilia kitu kisichokuwa na
Asante Yesu.
Asante Yesu.
msingi.
Asante Mungu wa mbinguni.
Shangilia Bwana Yesu.
Asante Baba.
Kwa hiyo baba, usemi wako uliokuwa unasema kwamba nilipigwa, mimi ni mtu niliyopigwa na manabii. Baba, mimi nimeishi miaka 21 Dar es Salaam, hakuna nabii sikuwahi kuingia kwenye huduma yake, lakini manabii wote walikuwa ni wakitapeli. Kuna televisheni moja sitaisema, lakini mnaifahamu. Mimi nimechangia zaidi ya milioni 70. Ilifika mahali nilimnyang'anya mpaka mke wangu skudo mpya, nikapanda mbegu kwenye ile kanisa, lakini sikufanikiwa.
Pole sana.
Baba, Mungu akubariki. Wewe ni nabii.
Usiogope. Asante Mungu. Shangilia Bwana Yesu kanisa.
Asante Yesu.
Asante Baba.
Baba, kuna siku ulisimama hapo ukaniambia kwamba nimepoteza magari yangu 15. Ni kweli baba, nilipoteza magari 15, lakini kupitia madhabahu hii ninambariki Mungu, magari yangu yameanza kurejea.
Asante Yesu. Asante Mungu wa mbinguni.
Sifa na utukufu kwa Bwana Yesu.
Asante Baba.
Baba, Mungu akubariki. Jengo langu lilisimama la vyumba 16 zaidi ya miaka 3, wachawi waliiloga. Nilipokanyaga madhabahu hii, ujenzi unaendelea.
Amen. Asante Yesu.
Asante Baba.
Baba, Mungu akubariki. Kuna siku uliongea jambo fulani ukasema unaweza kuwa na asset usiweze kuitumia ukaadhirika. Nilikuwa na asset ya hela nyingi sana, lakini ufahamu ulichukuliwa. Na Mungu akubariki baba.
Asante Yesu.
Napenda kuiambia kanisa, msije kwa mazoea hapa.
Kweli.
Kile kinywa ni Mungu anakitumia atakavyoongea. Katika semina iliyopita baba alisema kuna mayahaya. Yahaya ni mimi nilipigwa na hao mayahaya huko mjini. Hakukosea baba. Mtaona anaongea kitu kwa utani, lakini ni Mungu anamtumia.
Mahaya haya ni wengi siku hizi.
Amen.
Ya haya uko wapi kila siku wapita huku unafanya kazi wapi? Tajiri yako ni nani? Ya. Mtahubiriwa na mahaya haya. Utahubiriwa ya. Anajisingizia. Mbinguni hayupo, ofisini ya mbinguni hayupo. Mtampata wapi ya haya? Ya. Kila siku wewe mezani wapiga boto za wenzako. Ya, unatuambia unafanya job wapi? Tajiri yako hatumjui, unasingizia usalama wa nani? Ya. Sasa nani, mimi hapa ni usalama wa Bwana Yesu kutoka mbinguni. Kimuuliza nakwambia nafanya usalama wa taifa la mbinguni hapa duniani.
Amen.
Ukimuuliza analijua Bwana Yesu. Mimi si ya. Hey!
Mimi nimepigwa sana mji wa Dar es Salaam.
Kweli. Usiogope.
Mungu akubariki baba. Kuna jengo langu nilikuwa najenga nikawa na sita kumalizia ghorofa yangu, na kushukuru baba kwa sababu ulinitafutia ghorofa yangu litaanza Januari.
Amen. Amen.
Asante.
Asante Jehova. Asante Mungu wetu.
Baba, Mungu akubariki.
Asante Mungu kwa matendo makuu.
Wewe ni mtumishi wa Mungu.
Amen.
Na wabariki na mitume wote.
Amen.
Nabariki mwili wa Kristo.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina mimi naitwa Mary Shabani, ni mwenyeji wa wilaya ya Nzega. Ninamshukuru Mungu. Nimefika hapa siku ya Alhamisi jioni kabisa, na nilivyofika mahali hapa Kuja moja kwa moja mpaka kanisani, kwani mimi nina mahitaji mengi sana ambayo yanayonisumbua katika maisha yangu.
Usiogope.
Lakini cha kushangaza, nilivyofika hapa, hakika mwili wangu niliuona umekuwa salama.
Haleluya.
Na niliporudi kule kambini nikalala. Nilipoamka asubuhi nikajiangalia hivi kwenye kioo, nikaona afya yangu imerudi vizuri.
Haleluya.
Kwa maana pale mwanzo nilikuwa nimekonda sana na nilikuwa ni mweusi, lakini ninamshukuru Mungu kwa siku hiyo ya jana nimepata ubatizo katika maji mengi.
Haleluya.
Ninamshukuru Mungu na ninalishukuru kanisa hili. Ninamshukuru mtumishi wa Mungu Hebron. Ninaomba Mungu aendelee kumtia nguvu zaidi na zaidi, aendelee kuokoa watu wake tunaoteseka katika dunia hii.
Haleluya. Utukufu kwa Mungu juu mbinguni.
Baba, ninaomba katika jina la Yesu.
Haleluya kanisa, tupige makofi.
Asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Mimi ninayo furaha kuu, si mshirika wa hapa, ni mshirika wa kanisa la Yesu ni Bwana Mkombozi wa mataifa yote kutoka Mombasa. Na ilikuwa mume wangu amekuja Disemba kula na watoto wake, ndio tukaona tupange safari ya kuja hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa uhakika tulifika salama, akabatizwa jana. Nina furaha maana vile alivyokuwa zamani, wapendwa, sikuwa na raha ndani ya maisha yangu, lakini ni miezi 6 sasa tangu nijue kanisa hili. Yaani nina imagine wakati nikiwa nimeokoka huko nyuma miaka 5 nimekaa kwa kanisa na sioni mabadiliko yoyote. Miezi 2 tu kukaa katika kanisa hili la Yesu ni Bwana, nimeona mabadiliko.
Haleluya.
Sikuwa na upendo kwa nyumba yangu, sikuwa na furaha kwa nyumba yangu, lakini nilipokinyaga katika madhabahu haya, kwa uhakika nina furaha, nina amani, nina uzima.
Haleluya.
Mungu wa kanisa hili jamani asifiwe.
Haleluya.
Maana ninaona katika kanisa la Yesu ni Bwana, huyu Mungu wa hapa yuko tofauti.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninamwombea mtumishi kila siku na baada ya nyingine azidi kueneza injili yake kote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yao machache.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa jina nilikuwa naitwa Wilhelm. Jana nilipokuja kwa ubatizo nilichagua jingine la kwamba sasa hilo ndio litakuwa naitwa kwa jina la Yesu, na naitwa Yakobo sasa wa Yesu.
Amen.
Mimi ni Mkenya lakini huwa naishi Switzerland. Na nilijua madhabahu haya kupitia kwa mke wangu aliyetoa ushuhuda wa mwisho, na kupitia mitandao pia nikawa nawasiliana na madhabahu haya, na kusema kweli maisha yangu yamebadilika ndani ya miezi 6.
Haleluya.
Nimeishi Switzerland miaka 15 na nilikuwa sijawahi kuona mazuri kama ambayo ninayaona ndani ya miezi 6.
Amen.
Na nashukuru kwamba pia safari yetu ya kuja hapa kutoka Kenya ilikuwa salama, ingawaje ilikuwa na vikwazo. Kwanza tulianza kuangushwa na pikipiki ni kama mita 1 kutoka nyumbani, lakini nikajua huyo ni shetani tu anataka tuvunje safari yetu, lakini tukasema tutaenda. Basi tuliosafiria nao ikawa natembea kwa mwendo wa polepole, sisi wageni huku, lakini tukasema tutaenda hivyo hivyo, hata kama tukifika usiku pia tutakuwa tumefika ni salama pia.
Haleluya.
Kwa hivyo nashukuru sana kujua madhabahu haya, na mimi nafikiri naahidi kwamba nitabakia kwa madhabahu haya.
Haleluya. Kanisa, tupige makofi ya kumtukuza Yesu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Saragona, natokea Mombasa, Kenya.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa kujua madhabahu haya. Nilikuwa mgonjwa sana siku nyingi na nilijua madhabahu haya kupitia kwa mitandao. Nimekuwa nikipiga simu muda mrefu sana nikilia kwa sababu ya magonjwa.
Na nilikuwa nimetamani kufika hapa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini juzi nilipofika hapa nilikuwa nikiumwa sana sana, na nikashtukia tu maumivu yameacha.
Hallelujah.
Mpaka nilikuwa najiuliza nimekuja kufuata nini? Maana nahisi yale magonjwa yameisha. Na yule prophet sijamuona mwenyewe, nilikuwa nikimtamani sana katika maisha yangu nimuone. Magonjwa yameisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningependa kumshukuru Mungu kwa ubatizo jana.
Hallelujah.
Namshukuru Mungu sana.
Amen.
Ni hayo, Bwana awabariki.
Hallelujah. Tupige makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kwa majina yangu naitwa Neema, ni mkazi wa Kenya, sehemu nyingine inaitwa Malindi. Ni muda mrefu sana nimetamani sana kuingia mahali hapa. Mimi nilikuwa na miaka 3.5 nilikuwa niko Dubai, lakini sasa nilimjua Prophet Hebron kupitia YouTube. Sasa venye nilikuwa nikiona zile shuhuda, venye watu wakishuhudia Mungu amewatendea mema, nikawa ni tamanio langu sana katika miaka hiyo yote, na nikasema siku nitakapotoka kule Uarabuni nikirudi Kenya ni lazima nitakanyaga mahali hapa.
Hallelujah.
Na kweli Mungu ni mwema, ameniajalia uzima mpaka siku ya leo nikiwa nimekanyaga mahali hapa.
Amen. Amen.
Safari yetu kutoka kule Kenya haikuwa rahisi vile, ilikuwa ngumu ngumu sana. Alafu tulikuwa na huyu ni mtoto wa dadangu. Huyu mtoto ameteseka kwa muda mrefu sana toka akiwa ni mdogo. Sasa ndo nikaamua tukuje pamoja ili apate maombi, na naamini Mungu ataenda kutenda jambo jipya kupitia na maisha yake.
Hallelujah.
Tulipofika mahali hapa, kwa sababu tulipofika sehemu nyingine inaitwa Msoma nafikiri, kama sijasahau. Tulipoingia kwa gari akaanza kutapika, na alitapika katika hiyo distance yote mpaka tukafika hapa. Sasa alikuwa hawezi kabisa. Tulifika hapa kulikuwa kuna kesha, lakini hata hatukuwahi hiyo siku. Ilitubidi twende tukapumzike kwa sababu hali yake haikuwa nzuri vile. Tulilala huo usiku, kuamkia jana tukaenda kwa ubatizo.
Hallelujah.
Tulipobatizwa sasa alikuwa hawezi, kama hajielewi kabisa yani. Lakini tulipokuwa kule, alipobatizwa tayari, alipotoka kwa maji, japo ilikuwa baridi, lakini sasa alipotoka akawa pia mpaka yopiga makofi.
Hallelujah.
Tulipokuja hapa alikuwa active, alikuwa yani amechangamka sana yani. Hata sasa namuona amechangamka mpaka tuko pale yeye apiga makofi. Na hakuwa hivyo kabisa toka kitambo.
Hallelujah.
Kwa hivyo namshukuru Mungu, ni mwema, anaendelea kumfungua.
Utukufu kwa Mungu juu mbinguni.
Ni hayo tu, Bwana awabariki.
Mungu awakubariki pia. Haleluya kanisa.
Jina lake anaitwa Judith na mimi naitwa Neema.
Amen. Karibu.
Mimi naitwa Debora. Namshukuru Mungu kwa kunifikisha mwaka 2018. Nilikuja hapa nikiwa naumwa na miguu, lakini Mungu amenifungua, baba yangu ameniombea, nimefungua vifungo vingi vingi sana.
Amen.
Nyumbani nilikuwa hata nadharau watoto, wakati nilikuwa kule, nikitoka kanisani kule natukana, naenda kucheza kamari, mwanaume namtukana ndani, yaani ninamdharau. Hata nikipika chakula naambia chakula kiko wapi? Naambia kichwa hapo, kama uli utajijua, naondoka zangu. Lakini namshukuru Mungu kwa mahali hapa. Nimekuwa na heshima, nimekuwa na nidhamu, nimeheshimu watoto wangu, nimeheshimu wajukuu zangu.
Amen.
Namshukuru Mungu sana kwa mahali hapa. Kweli nimefunguliwa vifungo vingi sana.
Amen.
Baba amenifungua, mtume amenifungua, mama Sara amenifungua. Kweli mahali hapa pana nguvu.
Amen.
Mahali hapa Yesu yupo.
Amen.
Kweli sio kama kule nilikokuwa. Mama mzima anaenda kucheza kamari. Paroko hata akemei, haoni kabisa, akwambii tabia ni chafu. Wananyamaza tu. Unaendelea na shughuli mbaya mbaya mbaya. Lakini tangia nifike mahali hapa, yaani nimekuwa ni mama wa nyumbani, mama mwenye heshima. Mungu wa mahali hapa anaweza.
Amen.
Mungu atabariki sana.
Ubarikiwe mama. Amen.
Amen. Sifa na utukufu, sifa, heshima na utukufu na kurudisha Mungu kwenye kiti chake cha enzi.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa jina naitwa Martha, ni mtoto wa madhabahu hii. Kwanza kabisa ninapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya Wa mahali hapa wanatuombea, na pia baba yetu wa kiroho mtume na nabii anatuombea.
Amen.
Pili, ninamshukuru Mungu, baba alisema tupokee zawadi, ninamshukuru Mungu na mimi nimepokea pikipiki.
Amen. Hallelujah.
Tatu, ninamshukuru Mungu kwa ajili amembadilisha sana mume wangu, amembadilisha kitabia, matendo yale, yani alikuwa na hasira sana, lakini yani yale mambo yote yaliyokuwa, yani vile vituko vyote vimeisha kabisa. Hakika amekuwa ni mume mwema, amekuwa yani alikuwa hawezi kuomba msamaha hata akikosea kitu, lakini ninamtukuza Mungu sasa hata anapiga magoti anaomba msamaha.
Amen. Amen.
Hakika ilikuwa sio rahisi, lakini kupitia madhabahu hii Mungu amewezesha.
Hallelujah.
Sifa, heshima na utukufu namrudishia Mungu kwenye kiti chake cha enzi.
Haleluya kanisa.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shalom kanisa.
Shalom.
Kwa jina naitwa Dorcas Richard. Mimi nilikuja hapa 2012 nikiwa siwezi kabisa. Nina pressure na moyo, kichwa kinauma, kinawaka moto, miguu inauma, bega linauma. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu, maana kile kichwa kimeacha, moyo umeacha, pressure imeshuka, imekuwa normal.
Amen. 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 Amen.
Miguu kama nasema Yesu anaendelea kuganga hata hayo magoti, ataendelea kuyaponya kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Shalom kanisa.
Shalom.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Hosiana, nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea. Namshukuru Mungu ameniponya na magonjwa yaliyokuwa yananisumbua. Namshukuru Mungu mwaka jana 2016 Januari ilivyoanza 17 nilitoa sadaka nikamwambia Mungu sitaki kumeza kidonge kwa sababu vimekuwa utumwa kwangu. Ninamshukuru Mungu nimemaliza mwaka bila kumeza kidonge.
Hallelujah.
Sifa, heshima na utukufu namrudishia Mungu kwenye kiti chake cha enzi.
Amen.
Namshukuru Mungu ameniponya na ukimwi, ameniponya na magonjwa mengi yaliyokuwa yananisumbua.
Amen. Hallelujah.
Namshukuru Mungu amenirudishia afya yangu. Sifa, heshima na utukufu namrudishia Mungu kwenye kiti chake cha enzi.
Hallelujah. Utukufu.
Kwa jina naitwa Joshua Mbuye. Namshukuru Bwana Yesu amenikomboa.
Amen.
Namshukuru Bwana Yesu. Juzi baba alisema kwamba kuna mtu anaumwa kwenye miguu, kiuno. Sasa mimi ndio mmoja wapo alikuwa amefungwa miguu, na sababu ni kwamba nilikuwa nimeoshwa na wale wachungaji waliniosha miguu. Kingine kwenye tumbo tena, kuna wachungaji walinilisha mikate yao pamoja na ile tena fruto. Hayo yote hayo ndio yalinikamata. Lakini baba wangu wa kiroho kwa nguvu kubwa Mungu aliyempa, mimi nilipatana uponyaji saa hiyo hiyo.
Hallelujah.
Namshukuru Bwana Yesu kwamba kuna watu walikuwa wanasema kwamba huyu mtu hebu tumuone kwamba anafika wapi. Mimi nawaambia nimefika kwa baba yangu Hebron katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Namshukuru Mungu kwa sababu mimi ni fundi wa kuchomea magari na gesi tatu, lakini katika kufanya kazi kwangu ninakuwa kama mtu mwenye gesi moja tena kwa shida shida. Lakini namshukuru Bwana Yesu, kuanzia tarehe 2 mpaka leo kazi zangu zote, gesi zangu zote zimefunguka na zote zimefanya kazi.
Hallelujah.
Sifa. Ndio maana nashukuru Mungu kwa ajili ya fungu la 10. Nashukuru Mungu kwa kunipa kanisa. Nimeteseka miaka mingi kwa kutokujua kanisa. Nimepata kanisa lenye nguvu, kanisa lenye Yesu. Kanisa nililopata ndio hili.
Utukufu kwa Mungu juu mbinguni. Hallelujah.
Ndio maana nasema kwamba hata tunaposema kwamba kanisa la Yesu ni Bwana na Mwokozi wa mataifa yote, mbele kwa mbele, mimi kwangu naona bado haitoshi, ni mbele mbele yao.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Nuru, ni mtoto wa madhabahu hii. Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea. Nilikuja hapa nikiwa na tatizo la kukojoa kitandani nikiwa mkubwa hivi, lakini namshukuru Mungu wa mahali hapa amenionekania limeisha kabisa.
Piga makofi kwa Bwana Yesu.
Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa jina naitwa Martha. Namshukuru Mungu sana wa mahali hapa. Mungu wa mahali hapa anafanya. Na Baba anaona mpaka ndani kwetu. Usijifiche useme kwamba hakuona, anakuona.
Amen.
Hata kama uko wapi. Namshukuru Mungu, mama yangu alikuwa anaumwa, amelazwa hospitalini mara mbili, amepona. Namshukuru Mungu sana. Baba aliomba kuhusu konokono. Kweli konokono walikuwa wananitesa sana mpaka kitandani. Namshukuru Mungu, konokono wameondoka kwangu.
Amen.
Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo aliyonitendea makuu. Namshukuru Mungu, katika madhabahu hii kuna haki, kuna uzima wa milele, kila utakachokiomba utakipokea.
Amen.
Namshukuru Mungu, nilikuwa na watoto wawili wa kike, lakini nilimuomba Mungu nikamwambia niko katika madhabahu sahihi inayoongozwa na Baba na mitume na manabii. Namshukuru Mungu nimejifungua salama. Niliambiwa kwamba sina damu, lakini nikasema kwamba niko katika madhabahu sahihi. Niliambiwa kwamba nitakapojifungua damu yangu ni pungufu, naweza nikapoteza maisha. Lakini nikamwambia Mungu, kwa sababu najua mahali nilipo siwezi kupoteza maisha. Namshukuru Mungu nilijifungua salama, nikajifungua mtoto wa kiume.
Amen.
Nikamwambia Mungu sitaweza kukaa bila kufika na mtoto huyu katika madhabahu hii yenye haki.
Amen.
Namshukuru Mungu nimefika na mtoto huyu katika madhabahu hii siku ya leo akiwa na wiki 2. Sifa na heshima na utukufu namrudishia Bwana Yesu kwa sababu ananipigania hata kwenye uzazi wangu, ninaendelea vizuri.
Amen.
Naendelea kumtukuza Mungu.
Amen.
Katika madhabahu hii kuna haki na kweli na uzima wa milele.
Amen.
Sifa na heshima na utukufu namrudishia Bwana Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shalom.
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 Kwa jina naitwa Rosi. Ninamshukuru Mungu kwa kuwa nina uzima na afya, pamoja na kanisa zima, pamoja na baba yetu wa kiroho, mama yetu Sara, wakiwa pamoja na familia yao. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kibali kufika hemani mwake siku ya leo. Ushuhuda wangu wa kwanza, napenda kumshukuru Mungu kwa sababu niliugua ndani ya mwaka mmoja, nilikuwa naumwa shingo, lakini kupitia lile somo la kulishwa vyakula usiku na kunyongwa, kwa kweli nimepokea uponyaji.
Amen.
Amen.
Namshukuru Mungu sana.
Amen.
Amen.
Pia ninamshukuru Mungu kwa ajili ya tarehe 13 mwezi wa 10 nilikuwa natoka nyumbani, nilianguka njiani nikaumia mguu, lakini nilishangaa mguu nimeumia kwenye goti, kukanyaga nikawa siwezi. Lakini baba yetu alipoomba kwa ajili ya wagonjwa, kwa kweli nilipokea uponyaji, maana alisema kuna mtu anaumwa mguu wa kulia. Kweli kuanzia siku hiyo mguu ulipona.
Amen.
Amen.
Namshukuru Mungu sana sana. Sifa na heshima na utukufu namrudishia Mungu katika kiti chake cha enzi.
Amen.
Amen.
Shalom kanisa.
Shalom.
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 Mimi naitwa Dorcas Msofe. Namtukuza Mungu kwa babangu wa kiroho Hebron. Tangu nimekuja hapa natimiza miezi 4. Namtukuza Bwana Yesu sana.
Asante Yesu.
Namtukuza Mungu jinsi anavyonitendea matendo yake makuu. Nilikuwa ni mtu ambaye kila baada ya miezi 3 naenda hospitalini kutibiwa shilingi 50,000 na sindano za masaa. Lakini bado nimeanza kuingia kanisani nikabatizwa. Namtukuza Mungu, sijawahi kuendaga tena.
Amen. Shangilie Bwana Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Glory, ni mtoto wa madhabahu hii. Toka nimefika hapo ni mwaka wa pili, lakini na maushuhuda mengi, ila huwa na hofu ya kuongea. Ngoja niseme tu ushuhuda mbili.
Karibu.
Toka nimefika hapa, nilifika hapa nikiwa sina kazi. Na baba alitamka tutapata kazi ambazo hatujasomea.
Amen.
Nilienda kufanya interview, nilifaulu baada ya kumuita baba, na ninafanya kazi ambayo sijaisomea. Na nimepandishwa cheo.
Amen. Amen.
Ushuhuda wangu wa pili, baba kuna siku alitamka kuna mtu anatokwa damu hadi hapo alipo ana hofu. Ilikuwa ni siku ambayo ni mimi, yani nilikuwa nimeweka mtu akae nyuma yangu aniangalie. Alivyotamka vile nilikuwa labda mtu akinikwaza tu natokwa damu nyingi. Baada ya kuombewa siku hiyo, sina hilo tatizo tena.
Hallelujah.
Sifa na utukufu tunamrudishia Bwana Yesu.
Amen.
Shalom kanisa.
Shalom.
Naitwa Elizabeth Mfanga na mshukuru Mungu kwa kuniponya ugonjwa wa ngozi ambao ulikuwa unanitesa zaidi ya miaka 22. Namshukuru Mungu ameniponya.
Asante Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya madhabahu ya Yesu ni Bwana. Namshukuru Mungu pia kwa ajili ya kuniepusha na ajali mbaya sana wiki iliyopita. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya wiki mbili zilizopita. Baba alisema ninawavusha hata maeneo ambayo ni magumu sana na mtavuka. Namshukuru Mungu, Mungu amenivusha kila eneo.
Amen.
Namshukuru Mungu sana kwa sababu Nilikuwa nikiona vituo vya mafuta najua kwamba ni matajiri tu wanaweza kumiliki. Namshukuru Mungu amenipa hicho kibali, nimeweza kumiliki kituo cha mafuta na kitengeneza pesa.
Amen.
Namshukuru Mungu pia kwa ajili ya mtoto wangu. Nilimtolea Mungu sadaka, nikamwambia naomba mtoto wangu umtofautishe na watoto wa madhabahu nyingine. Mungu alimtofautisha maana alikuwa wa kwanza juzi.
Amen.
Namshukuru pia Mungu kwa ajili pia bado ya mtoto wangu, kwa sababu shule ikifunguliwa nilikuwa nawaza ada, lakini sasa hivi nikimfikisha shule nakuta na ada ilishalipwa.
Amen.
Namshukuru Mungu sana sana sana. Mtume na nabii anapotuombea, baraka anazotupa kwa jinsi nilivyopokea, Mungu ambariki mara 7.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa jina naitwa Rebeka. Namshukuru Mungu sana. Nilipofika mahali hapa mara ya kwanza nilikuwa mgonjwa sana. Nilikuwa naumwa sana, nilikuwa na vidonda vya tumbo, nilikuwa na uvimbe tumboni. Namshukuru Mungu nilipofika mahali hapa niliombewa na Mama Dorcas, nilimkuta. Namshukuru Mungu nilipona siku ile ile. Namshukuru Mungu.
Amen.
Pia namshukuru Mungu kwa sababu Mungu wa mahali hapa ana nguvu na anaonekana na tumemuona, na mimi nimemuona. Nilikuwa sijamuona Mungu nilikotoka kule, lakini nilikuja kumuona mahali hapa.
Amen.
Sifa na utukufu namrudishia Mungu kwa yale yote aliyonitendea. Amenitendea mengi sana, siwezi hata kueleza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Faith Michael, namshukuru Mungu sana kwa matendo makuu. Namshukuru Mungu kwa kuwa alinitenga na Christmas zote za kuzimu.
Amen.
Namshukuru Mungu hata nyumbani kwetu tangu nichome ule mti wa Christmas mwaka 2013 kupitia mafundisho ya mahali hapa, haujawahi kuwekwa tena kwenye familia ya wazazi wangu, na mimi niliuchoma kwangu mbali Dar es Salaam. Namshukuru Mungu ameondoa matamuzi, hakuna tena kadi za Christmas. Namshukuru Mungu kwa neno la Mungu la kweli mahali hapa, nimeona miujiza mikubwa. Napenda kumshukuru Mungu kwa kweli, nimemwona Mungu kwa matendo yake makuu kwenye maisha yangu. Nilizunguka kwa manabii wengi na watumishi wengi wenye majina makubwa Dar es Salaam, lakini sikumuona Mungu, nikakata tamaa. Ni mahali hapa nilimwambia Mungu, nitakapofika mahali pale ukaniponya ukimwi, ukaondoa madeni ya fedha, utakuwa Mungu wangu.
Asante Yesu. Shangilie Bwana.
Na kweli nimemwona Mungu.
Amina.
Amenipa amani, amerejesha elimu yangu, amenipa furaha, amebadilisha.
Amen.
Nilikuwa na tabia mbaya, nilikuwa na majivuno, lakini Mungu ameondoa. Namshukuru Mungu sana, namtukuza.
Asante Yesu.
Ukombozi nimeuona kwa uhalisi, majibu nimeyaona, nimeona kuonywa na Mungu live. Yani ninamshukuru Mungu. Nimeamini mtu anayeonywa na Mungu, Mungu anampenda.
Amen.
Namshukuru Mungu, namfurahia Mungu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa jina naitwa Loveness. Ninamshukuru Mungu kuniweka katika madhabahu hii. Pili, namshukuru Mungu, niliugua ugonjwa wa fangasi za mikono kwa miaka 3. Nilikuwa siwezi kufanya kitu chochote, siwezi kufua, yani siwezi kushika maji. Nikishika maji mikono yote inatoa usaha. Lakini tangu nimeingia kwenye madhabahu hii nimemwona Mungu ameniponya, vidole vyangu vimekauka. Hakuna shida yoyote.
Amen.
Sifa na utukufu namrudishia Mungu katika kiti chake cha enzi. Pia ninamshukuru Baba na Nabii Hebron kwa kuwa tangu nimeingia katika madhabahu hii nilikuwa na roho ya kujuta, nilikuwa na roho ya kukata tamaa, lakini Mtume Hebron alifundisha kuhusu habari ya kutokukata tamaa. Tangu mtume alivyohubiri hilo somo, roho ya kukata tamaa imeondoka. Sasa hivi nimekuwa na imani ya kuamini ya kwamba Mungu anaweza. Sifa na utukufu namrudishia Mungu katika kiti chake cha enzi, maana anastahili.
Asante Baba. Tunamrudishia Mungu wetu sifa na utukufu.
Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Amen.
Kwa jina naitwa Brightness Kalinga. Namshukuru Mungu ndani ya hii likizo nami sijakaa bure. Baba alisema hata kama ukiuza maembe matatu, nami namshukuru Mungu nilichukua hatua kupika vitafuno asubuhi na nimeanza juzi leo siku ya tatu na kila siku vinaisha. Sifa, heshima na ukuu namrudishia Mungu.
Amen. Amen.
Amen.
Ushuhuda wangu mwingine, ninamshukuru Mungu kwa kweli toka 2013 amenitoa mbali sana, amenitengeneza. Nashukuru Mungu sana. Amenitoa kwenye uuzaji wa madawa kulevya. Namshukuru Mungu sana maana
Amen.
Amen.
haikuwa rahisi kwangu, haikuwa rahisi kubadilika. Namshukuru Mungu amenitoa kwenye madisko. Nashukuru Mungu amenitenga na tabia mbalimbali. Nashukuru Mungu kila itwapo leo anazidi kunitengeneza. Sifa, heshima na ukuu namrudishia Mungu katika kiti chake cha enzi.